Hello, habari za wakati huu. Naitwa Mary Kadoke kutoka kitengo cha Digital The Guardian. Niko hapa kwa ajili ya kukuhamasisha wewe unayenitazama kujitokeza kwa ajili ya sensa ya watu na makazi tarehe 23 Agosti mwaka huu. Kwa unayenisikiliza wakati huu, mhamasishe pia ndugu, jamaa na rafiki kwa ajili ya mpango mkakati wa kuleta maendeleo ya taifa. Mimi niko tayari. Wewe je?
Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Natoa wito kwa Watanzania wote Agosti 23 mwezi wa 8 wajitokeze kuhesabiwa, kwa sababu bila kuhesabiwa hatuwezi kupanga mipango ya taifa letu mahali popote. Bila kuwa na takwimu halisi huwezi kupanga bajeti, huwezi kupanga mipango. Kwa hiyo Agosti 23 Watanzania wote tujitokeze kwenda kuhesabiwa kwa ajili ya afya ya taifa letu.
Hello, naitwa Elizabeth Zaya, mimi ni mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe. Niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wewe Mtanzania mwenzangu kujitokeza kwenye sensa ya watu na makazi, sensa ambayo inatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Sensa hii ni muhimu kwa ajili ya nchi yetu, ni muhimu kwa ajili ya mipango endelevu ya nchi yetu. Unapojitokeza kwa ajili ya kuhesabiwa, nchi yako au nchi yetu inatambua au inafahamu na kupata taarifa sahihi ya namna gani ya kuleta maendeleo kwenye nchi, kwenye sekta mbalimbali, iwe ni sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo usiogope, kwa ajili yetu sisi sote, kwa ajili ya kuiwezesha serikali kufanya maendeleo kwenye nchi yetu. Mimi niko tayari.
Naitwa Henry Mwangonde, ni mwandishi wa gazeti la The Guardian hapa The Guardian Limited. Kubwa lililopo mbele yetu ni kukumbushana tu kuhusu zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi ujao Agosti. Zoezi hili ni muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu ndio linatusaidia kujua nani yuko wapi, nani yuko wapi, tuko na idadi ya ngapi ya watu, ili tuweze kupanga mipango mizuri ya maendeleo. Kwa hiyo ni zoezi muhimu ambayo linatutaka sote kushiriki. Mimi niko tayari, wewe je? Tujitokeze. Sensa kwa maendeleo yetu wote.
Nawahamasisha wananchi wote Tanzania kujiandikisha kwenye sensa ambayo itafanyika Agosti 23 mwaka huu. Umuhimu wa sensa inafanya serikali kuu kujua kwamba wananchi wake wako wangapi, na ikishajua hivyo inajua jinsi gani ya kutekeleza au kujua sasa ifanye nini, kwamba ina watu wangapi na kama madawa, chakula, kuweka kwenye maghala, labda kwenye hifadhi, jua kwamba watu wetu wako wangapi. Kwa hiyo likitokea tatizo lolote lile labda la njaa, wanajua wananchi wao wako wangapi. Kwa hiyo mimi nawahamasisha wananchi wote wahesabiwe.